Ile hadithi ya Dodoma ukame, Dodoma si ikoje, ile ni hadithi ya kufikirika ambayo sasa hivi tukiwa na utashi tukaamua kufuata utaratibu wa kupanda miti ya kutosha, ile hadithi inabaki kuwa historia. Nyie ni mashahidi. Zamani sisi wengi tulikuwa tunatembea tunakunja macho kwa sababu ya vumbi kali. Baada ya kupanda miti mingi, sasa hivi wengi tunatembea macho yamenyoka kwa sababu vumbi limepungua. Kweli uongo? Ni kweli. Sasa hiyo ni michache tulioipanda. Je, tukipanda kila mahali, Dodoma itakuwa kati ya miji ambayo inatija kama yalivyo baadhi ya maeneo kwenye nchi yetu. Kwa hiyo nitoe shime. Sheria ya jiji inasema kila nyumba ipate iwe na miti mitano. Muda huu ndio mvua zimeanza. Niendelee kutoa wito kwa wanadodoma wote, kila kaya kuhakikisha imepanda miti mitano. Lakini kila shule, kila mwanafunzi awe na mti wake wa kuutunza. Ndiyo kampeni alianzisha Mheshimiwa Makamu wa Rais, inaitwa Nasoma na Mti. Hakikisheni walimu mko hapa, sijui kata nani, afisa elimu kata, shule zote kila mwanafunzi awe na mti wake. Lakini watendaji wa kata na wa mitaa, hakikisheni mnakagua, pigeni faini nyumba ambayo haijapanda mti. Miti iko bure, inagaiwa na TFS. Kazi yetu unapewa kupanda na kuitunza. Hiyo faida ni ya kwetu, wala sio hao viongozi waliotoa maelekezo. Mwisho wa siku tunaofaidika ni sisi. Hali ya hewa ikibadilika tutaifurahia sisi wenyewe. Lakini nitoe wito kwenye mazingira, usafi wa mazingira. Kiangalia kidogo kusafi, lakini bado kuna maeneo wananchi wanatupa taka barabarani, mtu anachukua taka zake nyumbani anatupa nje. Hivi mbona kama tunaoga unasafisha uso watu wasikuone ni mchafu, lakini mtu anatoka mbele ya nyumba yake anatupa uchafu mbele, angalau hata angetupa nyuma watu wasiuone. Yaani kule reception. Ndugu zangu wana Dodoma, Dodoma imekuwa makao makuu. Kuwa makao makuu ni pamoja na kuiweka ile hadhi ya mji wetu katika sura ya makao makuu. Moja ya vitu ambavyo tumepania kuifanya kweli kweli ni kuhakikisha Dodoma kama mkoa, jiji la Dodoma linakuwa safi. Lakini yote hayo yanataka wananchi tushirikiane. Kama unataka usitupe mahali ambako sio jalala, sio mahali sahihi pa kutupa taka. Tuna kazi kila Jumamosi tumesema tufanye usafi. Ukikaa Jumamosi moja ukija unasema hivi hapa ni watu, mbona Jumamosi iliyopita tulisafisha pakawa pasafi? Kwa kampeni ya Jumamosi usafi, watendaji hakikisheni inaendelea kila mtaa. Na mkurugenzi, mimi niliagiza wale watendaji ambao hawasimamii usafi kwenye mitaa yao, kwa kweli mimi wananipa orodha mkoa wote na afisa utumishi wa mkoa, tuwapeleke vijijini ambako hamna uchafu mwingi, kama ameshindwa kututanzia mji. Maana hatuwezi kukaa na mtu mjini anashindwa kusimamia sifa za kuwa jiji la Dodoma. Kwa hilo naomba mimi nitakuwa napita, usiponipa majina nitakuwa napita mwenyewe. Nikiona nauliza hivi hapa ni kata gani? Mtendaji wake ni yupi? Kwa nini yuko jiji mpaka leo?